Wengine nao wakisema kwamba ni watu wanangojea tu labda rasharasha hizi za mvua ziweze kupungua, ndiposa pia wao waweze kutoa sauti yao kushinikiza serikali labda kuweza kushughulikia hali juu ya maisha. Na hivyo basi tutaendelea kupiga tu darubini hivi kuona kwamba kuangalia kwamba ikiwa kuna wakazi pengine watashiriki maandamano hapa, na hivyo basi tutaweza kujulisha watazamaji wetu hapo baadaye. Lakini kwa sasa ile tunazoweza kuripoti ni kwamba hakuna dalili yoyote hapa hivi ya maandamano, ila watu wanaendelea na biashara zao za kama kawaida. Unavyoona hapa nyuma yetu, hii ni stesheni moja ya abiria wanapoabiri magari hapa hivi, na hivyo basi hatuwezi kuripoti ishara yote ya maandamano hapa mjini Kericho. Kwako Nancy Okware kwenye studio.
Naam, shukran sana. Huyo amekuwa ni mwanahabari wetu Wycliffe Okech ambaye anaripoti moja kwa moja kutoka katika mji wa Kericho, na anatueleza tu ya kwamba hali ya utulivu inashuhudiwa pale na ya kwamba wakazi ambao wamezungumza nao wanasema ya kwamba hali ni shwari na ya kwamba hawatakuwa wanajihusisha na maandamano hayo. Na tukisalia tu kwenye taarifa hiyo hiyo, sasa ningependa tuelekee katika eneo la Pwani, na ni kwamba polisi wametibua maandamano ya wanaazimio katika mji wa Mombasa. Juhudi za wafuasi hao wa mrengo wa Azimio wakiongozwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa katika eneo la Pwani za kupenya katikati ya mji wa Mombasa ziligonga mwamba baada ya polisi kuwarushia vitoza machozi na kuwatawanya. Baadhi ya viongozi waliojipata katika pukushani hiyo ni pamoja na seneta wa Mombasa Mohammed Faki, wabunge Badi Twalib wa Jomvu, Mishi Mboko wa Likoni, Rashid Bedzimba wa Kisauni na Mohammed Machelle wa Mvita. Polisi wanasisitiza kuwa maandamano hayo hayana kibali.
The constitution has given us hiyo sheria ya kwamba we can picket, we can demonstrate, we can protest. It is in the constitution.
Sisi wabunge wote wa Mombasa tulipigia la hii finance bill kwa sababu tunajua itaathiri wananchi.
Nunueni makonteina.
Sasa wamepandisha mafuta, bei ya fare zimepanda.
Ningelipenda wakati tutapanga tena maandamano kama haya, wananchi wa Mombasa mujitokeze kwa wingi, kwa sababu mambo haya hayana cha chama, hayana cha mkubwa, hayana cha mweupe, hayana cha mweusi.
Basi mtazamaji, tukitoka pale Mombasa sasa tuelekee katika kaunti ya Kisumu. Tuungane na mwanahabari wetu Simon Achola ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo, atueleze tu hali ikoje, manake hapo awali tumezungumza naye Wycliffe Okech ambaye alikuwa katika eneo la Kericho na ametueleza tu ya kwamba utulivu bado unashuhudiwa katika eneo hilo. Mtazamaji, tutakuwa tunaungana naye Simon Achola baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kumbuka ya kwamba leo hii tunaadhimisha siku ya Kiswahili.